Kutoka kusini mwa jimbo la Ulanga, jimbo ambalo linawakilishwa na Mheshimiwa Salim Alaudi Nasham, nipo katika tarafa ya Mwaya katika daraja ambalo linaunganisha kijiji cha Ketaketa na kijiji cha Ikangao. Daraja hili limekuwa likizungumziwa sana kwa maana ni changamoto nyingi sana zilikuwa zikijitokeza hapa kabla daraja hili kujengwa. Tuko hapa tutakwenda kufahamu mengi kuhusiana na jimbo la Ulanga. Hii ni Macho kwa Macho. Tunaifuata miradi yote iliyotekelezwa ndani ya miaka 5 na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia katika jimbo hili la Ulanga, yapi yametekelezwa ndani ya miaka 5, yote tutakwenda kuyafahamu hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey na hii ni Ngasa TV.
Mimi kwa majina naitwa Pangalasi Mpenike, ni mwanakijiji wa kijiji hicho. Natokea kijiji cha Luombero hapa, maana ni kata moja. Kijiji cha Luombero hapa nipo katika kijiji cha Ikangao, maana ni mpakani. Lakini hii ni kata ya Ketaketa. Wakati labda ninachokizungumzia hapa jambo la msingi kwenye upande wa adha daraja hilo. Changamoto tuliyokutana naye kabla hilo daraja ilikuwa ni changamoto sana kwa mazao ya kutoka huku, biashara zinazotoka huku, kutoka kuja huku na ikawa ni shida. Lakini baada ya kupata hilo daraja, Mheshimiwa Salimu Almasi kwa sasa ni mbunge, akaona ngoja tusaidie sisi wana Ketaketa. Amepambana kwa nafasi yake huku serikalini na yeye mwenyewe kwa uwezo wake tumefanikiwa kupata hilo daraja. Lakini baada ya kupata sasa, kukawa tena changamoto nyingine kwenye upande wa hali ya hewa. Mafuriko yalipotokea ikaezua udongo wa maeneo haya. Na hata kule mwanzo pia kuna kidaraja kingine ikaezua. Yaani umeondolewa ule udongo. Hasa alipofika tena huu mwezi wa kwanza kwa 2025 hii, akaona hapana, japokuwa nilisema tumeshatengeneza, ngoja niturudie tena upya. Kuna na magari yalikuja huku, kwa sababu yeye alikuja na viongozi wake akasema, akaita tena nitawatengenezea. Tunafanyaje tu wetu daraja liendelee kupita. Tuendelee sisi kupita. Akaja tena kwa awamu nyingine aliagiza vifaa, tuliona magari yamekuja hapa, wametujazia vifusi tena kwa sasa hivi. Sasa hivi tunaweza kusema kwa 100% tuna 50% kwamba sasa hivi hapa tupo huru. Tuna uwezo kutoka gari huku moja kwa moja kwenye kata ya Ketaketa tukafika mpaka mwisho. Kupitia daraja ile adha imepungua kwa asilimia kama 50. Maana nasema asilimia 50 siwezi jua masika yanayokuja. Inaweza katoa tena kwa sababu tulitegemea tupate wala watengeneze na mfumo ule wa mawe kuzuia maji yasitoe tena ule udongo. Lakini kwa hesabu yake subirieni tufanye kwanza hivi watu wapite kwa muda na mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kumuombea sasa. Huku aliko awe na mawazo tena ya kata hii, sisi tuendelee kunufaika maana imekuwa kwetu ni tatizo. Aje tusaidie tena kwa awamu nyingine, aone kwamba jinsi gani akaokoa tatizo likala moja kwa moja likaisha moja kwa moja. Maana hapa ametupunguzia kwa asilimia nyingi sana.